Here.
Dada unaitwa nani?
What is your name, sister?
Yeah?
Veronica.
Veronica, umetokea wapi?
Where are you from, Veronica?
Moshi.
Ha?
Moshi.
Umejichanganya.
You're confusing yourself.
Imekuwaje?
What happened?
Be?
Imekuwaje?
What happened?
Amna, nimetokea Moshi.
Na watoto wangapi?
How many children do you have?
Bado sina mtoto.
Veronica, njoo.
Come forward.
Veronica, kuna mtu anakutesa
Veronica, there's someone who's tormenting you
Ndio.
alafu muone.
and you don't see.
Ndio mchungaji.
Eh? Kuna mtu
Ndio.
There's someone tormenting.
anakutesa. Anayekutesa sio huyu unayemuona.
Ndio.
It's not the one that you see.
Anayekutesa ni huyu ambaye umemwacha ukaja kwa huyu.
The one who's tormenting you is the one that you've left and you came to this one.
Ndio.
Veronica, niongee tena.
Ndio.
Should I speak again?
Anayekutesa sio huyu unayemuona.
The one who's troubling you is not the one that you see.
Ndio mchungaji.
The one who's troubling you is the one that you've left and you've come to
Anayekutesa ni huyu uliyemwacha ukaja kwa huyu.
Ndio mchungaji.
this one whom you have.
Naomba nisaidie.
Kwa muda usiotarajia kila kitu kimebadilika.
Ndio.
For a time that you never expected, things changed because in the star, the one with the star is that one, not the one you're currently with.
Kwa sababu mwenye nyota ni yule, sio huyu. Una nyota dada, hata kama wewe ni mweupe.
You have no star, my sister,
Kuna vitu havihitaji in your face.
Yes, my Father.
even if you're light-skinned.
Huyu dada anahitaji msaada serious.
She needs a serious help.
Sawa dada yangu? Na nikikuficha huku, mbona umelia?
Why are you crying?
No.
Nimegusa pabaya eh?
Ndio.
I've touched somewhere where it's painful.
Ndio mchungaji.
Pale pale.
Ndio.
Unanifahamu?
Do you know me?
Hapana.
Sasa imekuwaje nikajua?
What happened? How do I know this?
Ni Mungu.
Ha?
Mungu ndo kafanya.
Unabeba msiba.
You're carrying funerals.
Serious nakwambia. Na hili kwa sababu hujajua ukweli huko, yani kwa muda mfupi sana kila kitu
And this is because for a short time, everything has changed.
kimebadilika.
Ndio kweli mchungaji.
Lao unaona giza.
And you just see darkness.
Ni kweli.
Sababu ya haya sio huyu, ni yule uliye make agano na yeye
The reason for this is not the one you're currently with. It's the one that you made a covenant with.
Ndio.
ndiye amekuja kuchukua chake na ameenda nacho.
It's the one who took whatever belonged to
Huna nyota.
Naomba nisaidie.
you. And you have no star at the moment.
Eshomo,
Naomba nisaidie.
They went with it.
nikusaidie?
Ndio.
You want me to help you?
Yeah?
Ndio.
Uko tayari kuwa mkweli?
Ndio.
Are you ready to be truthful?
Kweli?
Ndio mchungaji.
Kabisa.
Ndio.
Truly.
Nakusaidia, lakini nataka uwe
I'll help you, but I want you to be sincere.
kweli.
Ndio.
Uwe nini?
Niwe mkweli.
Be sincere.
Kwa sababu usipokuwa mkweli bado atakuwa na nguvu ya kukuharibia.
If you have no sincerity, then you still have powers.
Ndio. Ndio mchungaji.
Bado atakuwa na nguvu
Ya kuniharibia.
He
ya kukuharibia. Ile usiogope.
won't have powers to destroy you, but do not fear.
Ndio mchungaji.
Mungu ni mwaminifu
God is faithful.
Amen.
na Mungu ni wa rehema.
Amen.
And God, this.
B, hichi ulichokibeba kichwani
Whatever you carried on your
Ndio.
kuhusu huyu mtu unayemuona kwa sasa,
head about this person that you
Ndio.
kitoe.
see now, just remove it from your head.
Ukikitoa
Once you remove it from your mind,
Ndio.
nitapata nafasi ya kukutetea.
I'll have a chance to defend you.
Ndio mchungaji.
Umeelewa vizuri
Do you understand clearly?
Ndio.
eh?
Yes.
Napata nafasi
Ya kunitetea.
I'll get a chance and you'll deliver your
na utajifungua salama.
Amen.
child safely.
Amepangiwa kitu kibaya sana.
Ni kweli mchungaji.
Hata daktari ameshaona hapa hamna kitu kizuri.
Something bad was planned on her. Even the doctor has saw that here there's
Ni kweli.
Yeah?
Ni kweli hata jana kuna ndoto nimeoteshwa.
nothing good. Confirmation of the prophecy. Deliverance is taking place.
Mizimu mliokuja kulipa kizazi, rudini. Kizazi ni cha Bwana,
Oh, yes.
na hichi mnachokifuatilia nasitisha kwa damu ya Yesu.
Oh, yes.
Nimetumwa juu ya kizazi cha mwanadamu.
Amen.
Haya, achia nyota yake. Waganga mliotumia nguvu ya mizimu, sheria zenu zote na zikansel na kutangaza uhuru wa mtoto. Mtoto huna kosa, na kufungua kwenye hicho kifungo ili uje kwa amani na sio kwa ghadhabu. Kisu uliopewa ya kumua huyu mama na kivunja katika jina la Yesu.
Amen. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Nenda madhabahuni kumshukuru Mungu.
Go on the altar and thank God.
Ndio mchungaji.
Alafu utafute ushauri wa kina, sawa dadangu?
Ndio mchungaji.
And seek for a depth advice so that things can be said
Ili mambo yakae sawa. Mtoto atakuja
Amina.
properly.
kwa sababu
Because
tayari ameshabebeshwa vitu ambavyo sio.
Ndio.
Of course atakuja mtoto
she carried things that are not good. Will come a child,
na huyu mtoto ataitwa mpatanishi, hataitwa ghadhabu kwako.
and this child shall call reconciliation.
Amina. Amina.
Sawa?
Amina.
Eh?
Amen.
Lakini na wewe kuwa tayari kuwa mwazi.
But be ready to be open.
Usifiche mambo.
Do not hide things.
Amen.
Si ndio jamani?
Isn't it so?
Amen.